Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na sehemu ya tatu, yani part 3 ya zile sentensi 100 za kuanzia kujifunza Kiingereza. Tayari katika sehemu ya kwanza tuliona sentensi ya kwanza mpaka 25. Katika sehemu ya pili tukaona sentensi ya 26 mpaka 50 kwa part 1, sentensi ya kwanza mpaka 25, part 2 sentensi ya 26 mpaka 50, na hapa katika part 3 tutaona ya 51 mpaka 75. Kwa sentensi 51 mpaka 75 ndizo tutakazoziona hapa katika hii part 3, na tutakapoingia katika part 4 tutaona sasa sentensi 25 za kumalizia ambapo ni sentensi ya 76 mpaka ya 100. Tuanze na hii 51 tulionayo hapa. Inasomeka hivi. 51 ni 51. I'm excited. I'm excited. I'm excited. Kwa urefu unaweza kusema I am, I am. Nadhani umeshaanza kuizoea sasa kwamba hiyo I'm ni kifupi cha I am, ama wengine wataitamka I am. Kwa unaweza kusema pia I am excited au I am excited. Lakini kwa kifupi hapo ni I'm excited. I'm excited. Ambapo hii hapa I'm excited inamaanisha nimesisimka. Lakini huu ni msisimko ambao hasa unamaanisha kusisimka kwa sababu ya kitu fulani cha kufurahisha ambacho ama kinatokea ama unatarajia kitokee. I'm excited. I'm excited. Nina msisimko ama nimesisimka. Lakini kama nilivyosema ni kusisimka kwa sababu ya kitu fulani cha kufurahisha, hasa kwa ajili ya kitu fulani cha kufurahisha. Tukienda kwenye 52, 52, how do you feel? How do you feel? How do you feel inamaanisha unajihisi vipi? Ambapo kimsingi kwa tafsiri iliyozoeleka wewe unasema unajisikiaje. Kwa mtu akitaka kuuliza unajisikiaje kwa Kiingereza atasema how do you feel. Na wewe pia ukitaka kumuuliza mtu anajisikiaje, yumkini anaweza kuwa ni mgonjwa ama ni mtu tu ambaye yuko katika hali ambayo unatamani kujua yeye anajisikiaje, utamuuliza how do you feel? How do you feel? Unajisikiaje? Namba 53, number 53, what's your plan? What's your plan? Na hiyo what's ni kifupi cha what is. Kwa unaweza ukasema pia what is your plan? What is your plan? What's your plan inamaanisha mpango wako ni upi? Au ni upi mpango wako? Lakini pia unaweza kusema una mpango gani? What's your plan? Hiyo pia unaweza kutumia kama tafsiri ya hii sentence. What's your plan? Mpango wako ni upi? Au ni upi mpango wako? Pia una mpango gani? What's your plan? Number 54, number 54, I have no idea. I have no idea. Tafsiri yake moja kwa moja ni sina wazo. I have no idea. Lakini kimsingi hii inamaanisha sijui. Kwa mtu akisema I have no idea, kimsingi amemaanisha sijui. Kwa hiyo ni namna nyingine ya kusema I don't know. I don't know ambayo tayari tumeshaiona sijui. Kwa hiyo I have no idea pia na yenyewe inamaanisha sijui, ndio tafsiri yake hasa ya msingi. Lakini ukitafsiri neno moja moja katika sentensi inamaanisha sina wazo. I have no idea, sina wazo. Lakini sijui ndio tafsiri ambayo uondoke nayo hapa. I have no idea. Kwa ukisikia mtu anasema I have no idea, anamaanisha hajui. Hata wewe baada ukitaka kusema sijui bila kutumia I don't know, utasema I have no idea. Number 55, 55. Can I borrow this? Can I borrow this? Inamaanisha naweza nikaazima hii au naweza nikaazima hiki, naweza nikaazima hili, kwa sababu this inamaanisha hii, hiki, huyu, hili na kadhalika. Kwa hiyo can I borrow this inaweza kumaanisha naweza kuazima hiki, naweza kuazima hii na kadhalika. Number 56, number 56, I'm just browsing. I'm just browsing. I'm just browsing. Ambapo hiyo I'm tumeshaiona mara kadhaa ni kifupi cha I am ama I am. Unaweza ukasema pia I am just browsing au I am just browsing. Na mtu anaposema I'm just browsing ni sana kusema ninapitia pitia tu, ninapitia pitia tu au ninaangalia angalia tu. Kwa wakati mwingine mtu anaweza kuwa labda yuko sehemu ya kufanya manunuzi. Kuna watu wengine huwa wanapoenda kwenye maduka huwa hawanunui chochote, ila wanaangalia angalia tu au wanapitia pitia tu zile bidhaa zilizopo. Kwa hiyo kama umeenda sehemu ya kununua vitu na wakakuuliza labda unahitaji nini na wewe hutaki kununua chochote, utasema tu I am just browsing. Ni sana kusema napitia pitia tu au ninaangalia angalia tu. Number 57, number 57, it's getting late. It's getting late. Na hiyo it's ni kifupi cha it is. Kwa unaweza kusema pia it is getting late ama it is getting late.
Ndio unaweza kusema it is getting late badala ya it's getting late, ila wengi watapenda kutumia vifupi. Kwa hiyo hapa it's getting late ndio uondoke nayo, it's getting late. Na mtu akisema it's getting late anamaanisha kimsingi kwamba muda unaenda ama muda umeenda, au wengine wao wanasema usiku unaingia. Wakati mwingine unaweza kushangaa ni mchana, lakini mtu anakuambia usiku unaingia, ama ni asubuhi anakuambia usiku unaingia, ikiwa na maana kwamba muda umekwenda, mnatakiwa ama mwache kufanya jambo fulani ama muondoke sehemu husika mwende mkaendelee na mambo mengine, au mwende sehemu ambayo mnatakiwa kwenda. It's getting late, muda umeenda ama usiku unaingia. Ndiyo hasa imemaanishwa katika hiyo it's getting late. Na tukienda kwenye 58, 58, can you recommend a restaurant? Can you recommend a restaurant? Hii inamaanisha unaweza kupendekeza mgahawa, unaweza kupendekeza mgahawa, ikiwa inamaanisha kwamba huyu anayeuliza swali hili hajui ni mgahawa upi unaweza kuwa ni mzuri ambao ama yeye ama nyinyi mnatakiwa kuendea au mnatakiwa mkapate huduma hapo. Kwa hiyo anaposema can you recommend a restaurant, anatarajia kwamba labda wewe unaweza kuwa unajua mgahawa upi mzuri ambao unaweza ukapendekeza kwamba ama aende ama kama ni kwenda ama kama ni watu husika wanatakiwa waende hapo, basi waende katika huo mgahawa utakaopendekezwa. Can you recommend? Yes, hapo can you recommend inamaanisha unaweza pendekeza. Unaweza sasa hapo kuweka kitu kingine chochote ambacho unataka mtu fulani apendekeze. Number 59, 59, I'm on my way. I'm on my way. I'm on my way inamaanisha niko njiani. Ndio namna rahisi kabisa ya kutafsiri hiyo sentence. I'm on my way, niko njiani. Number 60, let's go for a walk. Let's go for a walk. Let's go for a walk inamaanisha twende tukatembee au twende matembezi. Pia unaweza kusema hebu twende kutembea au hebu twende matembezi. Number 61, what's your favorite movie? Nadhani tuliona kuhusiana na favorite. Tumeshaona kwamba ni kitu ambacho mtu anakipenda sana au anakipenda zaidi ya vingine vyote. Kwa what's your favorite movie ni sana kusema ni filamu ipi unaipenda kuliko zote. Ni filamu ipi unaipenda kuliko zote, au ni filamu gani unaipenda kuliko zote. Lakini kwa kawaida neno movie watu wanaitumia hivyo hivyo hata kwa Kiswahili. Kwa hiyo hapa ni sana kusema ni movie gani unaipenda kuliko zote. Ni movie gani unaipenda kuliko zote, au ni movie ipi unaipenda kuliko zote. Number 62, number 62, it's nice outside. It's nice outside. Hii inamaanisha kwamba nje kuko vizuri, na hii inakuwa kimsingi inamaanisha hasa kuhusiana na hali ya hewa. Kwa mtu akisema it's nice outside ni kana kwamba anakwambia nje kuko vizuri, kwa maana ya hali ya hewa ya nje iko vizuri. Wakati mwingine anaweza kuwa anataka uje nje pia au mkae nje, ama anapendekeza tu kwamba nje kuko vizuri, hali ya hewa ya nje iko vizuri. It's nice outside. Number 63, number 63, I'll call you later. Na hiyo I'll nadhani tayari tumeshaiona, labda kama hujapitia sehemu zilizotangulia za masomo, lakini I'll ni kifupi cha I will. Kwa pia unaweza kusema I will call you later. Na hiyo I'll call you later inamaanisha nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye, ikiwa inamaanisha kukupigia simu, I'll call you later. Ingawa call pia inamaanisha ita. Kwa pia hapo ni sana kusema nitakuita baadaye, I'll call you later. I'll call you later, nitakuita baadaye ama nitakupigia simu baadaye. Number 64, number 64, what do you mean? What do you mean? Hii maana yake ni una maana gani? What do you mean? Una maana gani? Au unamaanisha nini? What do you mean? Number 65, number 65, I have a question. I have a question. I have a question inamaanisha nina swali. Nina swali. I have a question. Number 66, number 66, can you show me? Can you show me? Na hii inatamkwa can, wengine wanatamka can. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema can you ama can you ni kitu kile kile. Can you show me ama can you show me inamaanisha unaweza kunionesha, unaweza kunionesha. Can you show me?
Kwa mfano, can you show me your phone? Unaweza kunionyesha simu yako? Na vitu vingine unavyoweza kuweka hapo. Can you show me? Unaweza kunionyesha. Number 67, number 67, I need some time. I need some time. Tafsiri yake rahisi kabisa ni sana kusema ninahitaji muda, lakini unaweza kusema ninahitaji muda kidogo. I need some time. Ninahitaji muda kidogo. I need some time. Number 68, number 68, what's your phone number? What's your phone number? Phone number inamaanisha namba ya simu, namba ya simu, phone number. Your phone number, namba yako ya simu. Kwa hiyo tukisema what's your phone number inamaanisha namba yako ya simu ni ipi? Namba yako ya simu ni ipi? What's your phone number? Na hiyo what's ni kifupi cha what is. Kwa hiyo unaweza kusema pia what is your phone number? What is your phone number? Namba yako ya simu ni ipi? Na kuna wengine hiyo hawatafsiri kama ipi, wanatafsiri gani. Kwa hiyo kuna baadhi ya Kiswahili utasikia mtu anasema namba yako ya simu ni gani. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema namba yako ya simu ni gani, amemaanisha namba yako ya simu ni ipi, ama ni ipi namba yako ya simu. What's your phone number? Number 69. Do you understand? Do you understand inamaanisha unaelewa. Do you understand? Unaelewa. Lakini mtu akiongeza neno me akasema do you understand me, anamaanisha unanielewa. Do you understand me? Hata kama unataka kumuuliza mtu kama anakuelewa utatumia hiyo do you understand me, unanielewa. Lakini ukitaka kusema tu unaelewa utasema do you understand. Number 70 ambapo ni namba 70. That's a good idea. That's a good idea. Na hiyo that's ni kifupi cha that is. Kwa unaweza kusema pia that is a good idea. That is a good idea. Na that inamaanisha hicho, hilo, hiyo, huyo. Kwa that's a good idea ni sana kusema hilo ni wazo zuri. Hilo ni wazo zuri. That's a good idea. Tukienda kwenye 71, 71 ama 71, what's happening? What's happening inamaanisha nini kinatokea. Ndiyo maana ya msingi ya what's happening, kwa sababu happen inamaanisha tokea. What's happening, nini kinatokea. Lakini kimsingi inamaanisha nini kinaendelea. Unamuuliza mtu nini kinaendelea kuhusiana na jambo fulani. What's happening, nini kinaendelea. What's happening, nini kinaendelea. Unataka taarifa za kile kinachoendelea, ama labda kuhusu yeye mwenyewe ama kuhusu jambo fulani. What's happening. Na wakati mwingine mtu anaweza kutaka kujua tu hali ya mtu, yani akaitumia kama sehemu ya salamu. What's happening, nini kinatokea au nini kinaendelea, ikiwa inamaanisha kuhusu yeye mwenyewe, labda kama yuko sawa ama hayuko sawa. Inaweza ikatumika hiyo what's happening, ambapo kimsingi itasimama kumaanisha nini kinaendelea, ambapo hiyo nini kinaendelea maneno yake hasa ni what's going on. What's going on kwa matamshi ya haraka haraka itakuwa what's going on, what's going on, lakini ni what's going on, nini kinaendelea. Tukienda kwenye 72, 72, I'm here for you. I'm here for you inamaanisha niko hapa kwa ajili yako. I'm here for you, niko hapa kwa ajili yako. I'm here for you, niko hapa kwa ajili yako. Lakini mtu akisema I'm there for you, hiyo there haitamaanisha kimsingi ni pale. Kwa hiyo mtu akisema I'm there for you hatamaanisha niko pale kwa ajili yako, atakuwa maanisha tu nipo kwa ajili yako. I'm there for you, nipo kwa ajili yako. Na mtu akisema I'm there anamaanisha nipo. I'm there, nipo. Kwa hiyo I'm there for you, nipo kwa ajili yako. Number 73, 73, let's take a picture. Let's take a picture. Let's take a picture. Hii ni sana kusema kwa tafsiri ya moja kwa moja hayo maneno ni sana kusema tuchukue picha ama hebu tuchukue picha, lakini kimsingi itakuwa maanisha hebu tupige picha, hebu tupige picha. Let's take a picture. Let's take a picture. Number 74, number 74, I can't wait. I can't wait. I can't wait inamaanisha siwezi kusubiri ama siwezi kungoja. I can't wait. Na can't ama can't ni kifupi cha cannot ama cannot kwa matamshi yayo ya aina mbili, cannot ama cannot. Kwa mtu akisema I can't wait ama I can't wait, watakuwa wamesema tu kitu kimoja kwa matamshi ya aina mbili tofauti. Kwa hiyo can't ambayo pia tutaitamka kama can't ni cannot Kwa urefu ama cannot kwa urefu. Kwa mtu anaweza kusema I cannot wait ama I cannot wait, kwa kifupi I can't wait. Number 75, number 75, where should we go? Where should we go? Neno where peke yake inamaanisha wapi. Should inamaanisha paswa ama takiwa. Where should we go? Tunapaswa kwenda wapi? Ama tunatakiwa kwenda wapi? Where should we go? Kwa hapo kama hautaki kuuliza tunatakiwa ama tunapaswa, labda unataka ujisemewe mwenyewe, utasema where should I go? Where should I go? Ninatakiwa kwenda wapi ama ninapaswa kwenda wapi? Labda ukigeuza pia ukatoa kama unataka kumuuliza mtu kwamba anatakiwa kwenda wapi, anapaswa kwenda wapi, utasema where should you go? Where should you go? Unapaswa kwenda wapi ama unatakiwa kwenda wapi? Kwa hiyo hapo tumefika mwisho wa ile part 3, mwisho wa part 3 ambayo ni namba 75, namba 75. Na baada ya kuwa tumeziona sentensi zote kwa Kiingereza na Kiswahili, tutarudi tena tuzisome kwa pamoja kuanzia 51 mpaka hapa 75, na utapima ni kwa kiasi gani unaweza ukazielewa sentensi hizi zote ukizisikia kwa Kiingereza tu. Lakini pia unaweza kuandika sehemu ya comments kwamba ni kitu gani umejifunza katika sentensi hizi, ipi sentensi labda ambayo imekuvutia katika hizi zote ambazo tumesoma katika part 3. Lakini pia kama kuna ambayo unadhani unahitaji kufanya mazoezi ya kuitungia sentensi, unaweza ukatunga sentensi na kuweka kwenye sehemu ya comments. Lakini pia unaweza ukashare na yule ambaye unadhani kwamba somo hili pia naye litamsaidia. Tukirudi kwenye 51, 51, I'm excited. I'm excited. 52, how do you feel? How do you feel? 53, what's your plan? What's your plan? 54, I have no idea. I have no idea. 55, can I borrow this? Can I borrow this? 56, I'm just browsing. I'm just browsing. 57, it's getting late. It's getting late. 58, can you recommend a restaurant? Can you recommend a restaurant? Number 59, I'm on my way. I'm on my way. Number 60, let's go for a walk. Let's go for a walk. Number 61, what's your favorite movie? What's your favorite movie? 62, it's nice outside. It's nice outside. 63, I'll call you later. I'll call you later. 64, what do you mean? What do you mean? 65, I have a question. I have a question. 66, can you show me? Can you show me? Number 67, I need some time. I need some time. 68, what's your phone number? What's your phone number? 69, do you understand? Do you understand? Number 70, that's a good idea. That's a good idea. 71, what's happening? What's happening? 72, I'm here for you. I'm here for you. 73, let's take a picture. Let's take a picture. Number 74, I can't wait. I can't wait. Number 75, where should we go? Where should we go?